Kuweza kukutana hapa kama ambavyo tumepanga. Aidha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuijalia nchi yetu kuendelea kubaki katika hali ya amani na utulivu licha ya matatizo mengi yanayowakabili wananchi wa nchi hii. Pili, naomba nitumie fursa hii adhimu kukushukuruni sana nyinyi waandishi wa habari kwa mashirikiano yenu adhimu mnayotupatia. Kwa hakika tunatambua umuhimu wenu na tunathamini kwa kiwango cha hali ya juu mashirikiano yenu kwetu kwa kuitikia wito na kushiriki katika shughuli mbalimbali zinazoandaliwa na chama chetu the Civic United Front, chama cha wananchi CUF. Mchango wenu na kazi kubwa mnayoifanya ya kuwapa habari wananchi wenzetu kuhusiana na mambo mbalimbali umesaidia kwa kiasi kisichomithilika kuongeza ufahamu wao kwa kada mbalimbali kwa mustakabali wa utu na hadhi ya nchi yetu. Kama mnavyojua, hivi karibuni mamlaka zinazohusika na masuala ya mitihani ya taifa, yaani Baraza la Mitihani la Zanzibar, ambalo hili lipo chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, na Baraza la Mitihani la Taifa, the National Examination Council of Tanzania, zilitoa matokeo ya mitihani kwa wanafunzi waliofanya mitihani ya kidato cha pili na kidato cha nne. Kutokana na hatua hiyo muhimu na kwa kuzingatia uchambuzi wa kina tuliofanya mara tu baada ya kutolewa kwa matokeo hayo, tumewaita leo hii kuwaelezeni mambo mbalimbali tuliyobaini ili hatimaye wananchi nao wapate kuyaelewa. Matokeo ya jumla kwa wanafunzi wa Zanzibar. Katika kufanikisha uchambuzi wa matokeo ya kidato cha nne kama yalivyotolewa na Baraza la Mitihani la Taifa, timu ya utafiti ya chama chetu cha wananchi CUF ilipitia taarifa zilizotolewa na baraza hilo kupitia mtandao na kubaini mambo yafuatayo. Uchambuzi uliofanyika katika skuli 38 za mkoa wa Mjini Magharibi ulionyesha kuwa kati ya wanafunzi 7499 waliosajiliwa kwa ajili ya kufanya mtihani huo ni wanafunzi 94 au asilimia 1.25 tu ndio waliofaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza, yaani Division 1. Wanafunzi 367, asilimia 4.89 walipata daraja la pili.